Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu vipenzi, karibuni katika chaneli yetu pendwa ya Hailoush Natural ili muendelee kupata masomo mbalimbali yanayohusu elimu mbalimbali kama vile elimu ya ramli, elimu ya miti mbalimbali na mengineyo yasiyokuwa hayo. Leo tupo katika somo la tatu katika kuielezea elimu ya shkeli au elimu ya ramli. Kama somo la kwanza hujalipata au somo la pili, basi yafuatilie hayo ili ukija somo la tatu uwe unaelewa vizuri na unaendana na mada yetu husika. Kama ambavyo nilivyokuahidini kipindi cha nyuma ya kwamba tutakuja kuelezea kwa nini leo hii mashehe wengi wanasema elimu hii ya ramli ni haramu, hali ya kuwa hadithi imekuja hadithi na si moja, ila mimi nimeeleza moja. Kwa hiyo zimekuja hadithi nyingi zinazoelezea uhalali wa jambo hili na kadhalika hata aya za Mwenyezi Mungu zilizokuja kuelezea. Lakini leo kwa nini mashehe wetu wanakataa hili jambo? Tutakuja kuona. Sasa nitaeleza sababu. Zipo sababu nyingi, lakini mimi nitaeleza sababu nne zinazopelekea mpaka watu ama mashehe wa kileo waseme elimu hii ni haramu. Sababu ya kwanza ni hao mashehe wanadhani kwamba elimu hii ni elimu ya ghaibu. Wengi wanaokataza elimu hii ukiwasikiliza watakwambia hii ni elimu ghaibu bwana, elimu ya ghaibu hii. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wanadhani kwamba elimu hii ni ya ukuhani. Wanadhania hivyo kwamba labda elimu hii ni elimu ya kikuhani. Kwa hiyo wanakuwa wanaogopa watu, wanasema hii itakuwa ya kikuhani kabisa hii. Sawa. Sababu ya tatu, lakini jambo la tatu ama sababu ya tatu ni kwa sababu wengi ambao wanaofahamikwa wanaoitumia elimu hii wanaitumia vibaya, na hii wanaitumia vibaya kwa sababu wamekosa maarifa. Wengi wanaoitumia elimu hii wanaitumia vibaya, ndio maana wanasema hii ni haramu, kwa sababu wanaangalia watu wengi wenye elimu hiyo wanaitumia vibaya. Na ni kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa yenyewe, hawajaisoma vizuri elimu hiyo. Jambo la nne ni wasiwasi. Wasiwasi huu ni kwamba elimu hii ni ya kale sana. Aliyepewa elimu hii ni mtu wa zamani, ni wa zamani sana. Kwa hiyo kama ni mtu wa zamani sana, ni wa kale, nabii wa zamani sana, je, itaendelea kuwa sahihi mpaka sasa? Hizi sababu nne ni sababu pekee ambazo zinawafanya mashehe wa kileo elimu hii waiseme kama ni haramu, lakini uhalisia wake si haramu. Hakuna uharamu, hakuna aya wala hadithi iliyokuja kukataza hilo jambo, hamna. Kama ipo tuletee, lakini haipo. Kwa hiyo nitatoa sasa sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza kama mnakumbuka, ni mashehe wetu wanadhani kwamba elimu hii ni elimu ya ghaibu. Ndugu msikilizaji na mtizamaji wa video hii, elimu hii sio elimu ya ghaibu, lakini pia hakuna elimu ya ghaibu, haipo. Hii sio elimu ya ghaibu, lakini pia sio hivyo tu, hakuna elimu ya ghaibu, hamna. Anayesema kwamba elimu ya ghaibu ipo, huyo hajasoma vizuri Qur'an.
Elimu ya ghaibu haipo. Ushahidi ambao unapaswa kufahamu ni kwamba elimu ya ghaibi ni siri ya Mwenyezi Mungu pekee, hata malaika hajui. Sawa eh? Na ndio maana katika Qur'ani zikaja aya kadhaa katika sura tofauti tofauti, lakini tuangalie tu sura ya 6 aya ya 72. Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi washahada, yeye ndiyo mtambuzi wa ghaibu na mambo yenye kuonekana. Yeye ndo anafahamu mambo yasiyoonekana na yenye kuonekana. Yeye ndo mtambuzi wa ghaibu na mambo ambayo sio ya ghaibu, ni yeye mwenyewe, hakuna mwingine. Lakini vile vile pia ghaibu hii, ghaibu hawezi kumpa mtu wa kawaida. Hakuna elimu hiyo, kwa sababu ingekuwepo elimu isingekuwa ghaibu tena, sababu elimu sinasomwa. Elimu inasomwa, ingesomwa sasa ingekuwa ghaibu tena. Kwa hiyo hili tunalipinga, hii elimu sio ghaibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mtambuzi wa ghaibu. Malaika wenyewe hawajui ghaibu. Utasema wewe unajua ghaibu, una elimu ya ghaibu? Huu ni uongo wa wazi. Lakini vile vile pia jambo jingine Mwenyezi Mungu ameeleza katika sura ya 72 aya ya 26 mpaka 27, Suratul Jinni, anaeleza kwamba alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ndiyo mtambuzi wa ghaibu, ni yeye mwenyewe. Tena fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hamuoneshi wala hamdhihirishii mtu yoyote kuhusiana na ghaibu. Mungu anasema hivyo. Mungu mwenyewe anasema hamdhihirishii mtu yoyote kuhusiana na mambo na ghaibu. Hakuna ilmu ghaibu na hamdhihirishii mtu yoyote. Ila baadaye akasema illa man irtada min rasulin. Kwa hii ikaja kuvua kwamba lakini ghaibu anaweza kuwadhihirishia baadhi ya mitume wachache, tena wale ambao wameridhiwa haswa, sio mitume wote, bali ni mitume kadhaa ndio wanaweza kufunuliwa ghaibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anayekwambia kuna ilmu ghaibi au anayekataa kwamba elimu hii ni ilmu ghaibi anakudanganya. Hakuna ilmu ghaibi. Ingekuwepo isingekuwa ilmu, yani ingekuwepo isingekuwa ghaibu tena. Kwa hiyo hakuna ilmu ghaibu, mtu asikudanganye kama hii bwana ni elimu ya ghaibu bwana, si na nini na nini. Na mtu yoyote anayedai ghaibu ni muongo. Anayedai kwamba yeye anatambua ghaibu ni muongo. Ghaibu hakuna anayefahamu hiyo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini pia huja akawadhihirishia mitume wachache, sio wote, wachache. Hiyo ni sababu ya kwanza nimeijibu wale wanaohofia kwamba elimu hii ni elimu ghaibu, sio. Sababu ya pili tukasema wanadhani kwamba elimu hii ni elimu ya ukuhani. Wanaodhania hivi, hii sio elimu ya ukuhani, hii sio elimu, hii sio ukuhani. Ukuhani na ramli ni vitu viwili tofauti. Ushahidi upo. Ushahidi ni hadithi tuliyoieleza katika somo lililopita, hadithi ambayo ipo katika Sahihu Muslim, ile hadithi ya Muawiya alivyomuuliza Mtume kwamba katika sisi kuna watu wanawaendea makuhani. Mtume akasema hapana, watu Waislamu hawapaswi kuwaendea makuhani. Hapo akauliza swali, lakini miongoni mwetu kuna watu wanaofanya ramli. Kwa hiyo uone Muawiya alitofautisha Mtume akakataza ukuhani, akaruhusu ramli. Lipo wazi, tumelizungumza katika somo lililopita. Kwa hiyo hii pia hoja hii haipo kwamba hii ni ukuhani, sio ukuhani. Huwezi kuwa na elimu kama Muawiya, huwezi kuwa na elimu ya kumzidi Mtume. Mtume mwenyewe katofautisha, ukuhani kaukataza, ramli karuhusu. Jambo la tatu au sababu ya tatu ni kama tulivyozungumza pale mwanzo kwamba wengi wanadhani yani wengi wanaitumia vibaya, waliokuwa na elimu hii wengi wanaitumia vibaya. Kwa hiyo kwa kule kuitumia vibaya kwao inapelekea kwamba watu wengine nasema hiyo ni haramu. Hapana. Uhalali wa kitu ama uharamu wa kitu hauwezi kuwa hivyo kwamba eti kwa sababu nimeenda sehemu watu wanaichezea mihogo, mihogo ni haramu, msile mihogo kwa sababu nimeona watu wanaichezea. Nimeenda sehemu fulani nimekuta mpunga unachezewa, ni haramu kula mpunga. Hicho kitu hakipo kwa sababu fulani kaharibu, na wewe ndio kwamba kitu ndio kinaharamika kwa sababu ya fulani. Hicho kitu hakipo. Na hivi ndivyo alivyo mwanadamu, kitu kimoja cha halali sawa eh? Lakini hicho cha halali huyu anaweza akakitumia vizuri, huyu akakitumia vibaya. Leo hii chakula tu cha kawaida, kwenda kutafuta chakula cha halali, sio mtu akatafute mambo ya pombe, si mambo ya nguruwe na nyama kama hivyo. Nyama tu ya buchani mzuri tu, imechinjwa vizuri, lakini unaweza ukaichuma kwa njia ya haramu. Kwa hiyo huwezi sababu ukaichuma njia ya haramu, hicho kitu basi ni haramu. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo kwa watu wanaoitumia vibaya elimu hiyo, na sababu ya wao kuitumia vibaya kwa sababu hawana elimu. Nyinyi mashehe na wasomi ndio mlipaswa elimu hii muisome, muwafundishe, lakini hawaijui. Wengi wa watu hawaifahamu. Nimetembea sehemu mbalimbali, nimeona watu wengi hawajui elimu hii, wana nini tu, wanaenda ile kuigaiga tu. Nimemuona babu kafanya, nimemuona nani kafanya, naye anafanya, anabahatisha bahatisha. Alakuwa ni ilmu kamili, yani ilmu kamili. Hoja ya mwisho ni ile ambayo inayosema kwamba ambayo ni ya nne, sababu ya nne. Sababu ya nne ni wasiwasi kwamba ina maana elimu itoke tangu huko mpaka sasa hivi inakuwaje? Ndugu yangu ambaye ulikuwa hufahamu elimu hii alipewa Nabii Idrisa alayhi salam, lakini nitakuja kueleza vizuri katika audio ifuatayo. Lakini aliyepewa elimu hii ni Nabii Idrisa alayhi salam, lakini hili somo nitaliweka vizuri katika hatua zijazo. Lakini ifahamike kwamba Mtume alivyosema kwamba kulikuwa na mtume miongoni mwa mitume alikuwa akifanya ramli, kwa atakaye mudu basi na afanye. Mtume mwenyewe ni si mwingine ni Nabii Idrisa alayhi salam. Kwa hiyo ni nabii ambaye maarufu, hakuna anayemkataa. Nabii Idrisa ni maarufu na historia yake imeelezwa katika Uislamu, ipo wazi. Kaangalie katika Qisasul Anbiya cha Ibn Kathiri utakuta kisa chake, na pale mwanzo pia hiyo hadithi kaiweka pia baada ya kueleza nisba yake. Kwa hiyo watu wana wasiwasi kwamba tangu zama zile mpaka sasa bado elimu ipo tu. Ndiyo ipo. Iende wapi elimu? Kwa sababu elimu, kupotea kwa elimu haipotei kwa watu wote. Mbona elimu ya Nabii Adamu mpaka sasa hivi ipo na watu bado hawajaimaliza? Nabii Adam alayhi salam amepewa elimu nyingi, miongoni mwa elimu hizo ni herufi, hurufu hizi 28. Mbona mpaka sasa hivi bado zipo? Hakuna aliyeongeza ya 29 wala ya 50, hakuna. Kwa hiyo hiyo sio hoja pia kwamba je, tangu kipindi kile mpaka sasa hivi ipo, ndo ipo, ndo hii sasa, ndo hiyo isome ijue. Kwa hiyo hoja hizo zipo hivyo, na hayo ndio majibu yake. Lakini sasa tunarudi sababu mpaka mashehe waulete vikwazo hivyo ni nini? Tukirudi kidogo karne za nyuma kidogo, elimu hii ilikuwa mashehe wengi wanayo, mashehe wengi. Miongoni mwa aliokuwa nao nitamtaja hapa al-Imam Ghazali.
Ukimzungumzia Imam Ghazali sio mtu mdogo, ni al-imam, ni imam, sio mtu mdogo. Alikuwa anaifahamu vizuri elimu hii. Sio yeye tu, kuna silabasi ya mashekhe nitakuja kuwaeleza ambao walikuwa wanajishughulisha na elimu hii na walikuwa wanaitambua vizuri nje ndani. Sawa eh? Na nitakuja kukutajia baadhi ya maswahaba ambao walikuwa pia wanafanya hii elimu kama nilivyomtaja Sayyidina Ali katika somo lililopita. Kwa hiyo sasa tukija kuangalia sababu ipelekee mpaka sasa hivi hawa mashekhe zetu mpaka wafikie kuwaza huko na nini, ni kwa nini hizi fikra wamezitoa wapi za kuyawaza hayo? Ndugu zangu, fikra hizi zimeletwa na Mayahudi, kwa sababu elimu hii ilianza kututoka hususani haswa, ukisoma historia ilianza kuwatoka Waislamu haswa katika historia utaona ni katika dola ya Ottoman Empire. Ndio hapo tangu kipindi kile elimu hii ikaanza kutoweka kidogo kidogo. Kwa hiyo hali hiyo tangu dola ile kudondoka, dola ya Uislamu kudondoka na nini, tangu kudondoke dola, na ndio elimu hizi Mayahudi wakazichukua. Kwa sasa hivi elimu hizi zimechukuliwa na nani? Wamezichukua wao Mayahudi. Kwa sababu wamezichukua, wameona madhara, wakiwa nazo Waislamu hizi tutashindwa. Hizi elimu wakiwa nazo Waislamu tutashindwa, hatutowaweza, wakatupokonya hizi elimu. Leo hii utaona sasa elimu hizi hazipo sasa kwetu. Nadhani naeleweka mpaka hapo. Na ushahidi wa hilo kwamba hizi elimu wanazo wenzetu tena mpaka sasa hivi wakazibadilisha majina. Sasa hivi elimu ramli utaikuta inaitwa kwa jina jingine kabisa. Sawa eh? Kwa jina jingine kabisa ambalo tofauti. Sasa hivi inaitwa ilmu alhisab. Wenyewe wanaita hivyo ilmu alhisab, elimu ya mathe, hisabati Kiswahili inaitwa hisabati kwa sasa. Na elimu hii wengine wakaita ni katika hiyo hisabati, lakini utaona kuna sui binary number, ndio elimu hiyo. Binary number leo inatamba duniani kote, ndio wazungu wanalingia elimu hiyo kutengenezea mambo chungu mzima, simu tunazotumia, makompyuta, masala ya umeme. Umeme hauwezi kuwaka pasi na elimu ya ramli, pasi na binary number. Kama nadanganya, wapo wataalamu wa umeme waulize, umeme unaweza ukawaka pasi na binary number? Na je, binary number ni nini? Mwisho wa siku utakuja kuona kwamba binary number ni hiyo hiyo shikeli, ni hiyo elimu ya ramli. Kwa hiyo utaona kwamba tumezongwa. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye msimamo kwamba elimu hii haifai, mwenye msimamo huo muache, lakini kisheria sasa anapaswa asitumie simu wala asitumie umeme, kwa sababu umeme hauwezi ukatengeneza umeme kama hufahamu elimu ya ramli. Huwezi, simu haiwezi kuwaka wala kufanya mawasiliano pasi na elimu ramli, ambao sasa huku wanaita binary number ili kutuzuga. Ndugu kipenzi, wewe kama ni mtu mwenye uelewa, kwa hayo niliyoyazungumza utakuwa umenielewa. Ila kama huna uelewa, hayo niliyoyazungumza hata nikizungumza mara 10 ya hivyo hutoweza kunielewa. Na ninatumai kuzungumza kwangu huku nizungumze na watu waelewa, kwa sababu sio wote watakuwa waelewa, ila nawazindua watu kwamba elimu hii tuisome, kwa sababu ndo elimu sasa hivi iliyoshika ulimwengu. Ulimwengu kwa sasa umeshikwa na elimu hii. Elimu hii huwezi wewe leo hii utaona mtu anasema eti kunini ramli ni haramu, lakini huyo huyo anakuta na simu 3 na simu 4. Unaijua simu wewe au unaisema tu?
Unaifahamu simu vizuri? Ukiichambuliwa simu si utakimbia hapa? Lakini leo umezungukwa akili, umezongwa na wazungu, washakuzonga akili yako, unaona kwamba hiyo haramu, lakini huku halali. Halali gani? Na ulipaswa wewe ndiyo ungekuwa na elimu hiyo, utengeneze hivyo vitu, utakuwa utengeneze wewe, sio yule. Tumenyimwa maarifa na Mayahudi baada ya kuona kwamba maarifa haya yakiendelea kuwa na sisi tutakuwa tutawazidi nguvu na hawatotuweza. Kwa hiyo wakatupokonya maarifa, tena sio elimu hiyo, kuna elimu nyingi nitazieleza. Wamezichukua watu sasa hivi wanazo, wanazitumia kutengenezea mambo mbalimbali. Sisi tunabaki tu haramu hiyo, bidaa, sio nini. Someni hayo mambo, acheni mambo ya namna hiyo. Utakuta leo mitandaoni huko mashehe kila mara huyu kasema, yule kasema, watu wanagombana kwenye vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo havina hata msingi. Badala watu msome elimu zenu zilizopokonywa, mlizopokonywa na watu, mnabaki kwamba ili nini, sijui hiyo haifai, hiyo sijui hivi, hiyo sijui hivi, vitu ambavyo havina mantiki. Na yote haya mmetengenezewa, haya mmetengenezewa. Kwa hiyo anayesema ni haramu acha aseme, lakini nakusisitiza wewe ndugu yangu, soma elimu hii. Hii ni elimu ya binary number, au unaweza kusema system codes. Isome ndugu yangu, itakusaidia, itakusaidia vizuri. Nitaieleza elimu hii kimapana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikiwa hai, nitaieleza elimu hii hatua zote, kuanzia hatua ya usakataji wa mawasiliano, namna gani mawasiliano yanavyotengenezwa kupitia elimu hii ya binary number ama elimu ya ramli inatengenezwaje elimu nini mawasiliano. Nitaeleza pia namna gani elimu hii ilivyotumika katika nyanja ya mpira. Nitaeleza pia elimu hii namna ilivyotumika katika masala ya umeme. Nitaeleza nyanja tofauti tofauti, ubaki wewe mwenyewe tu, ubaki wewe mwenyewe. Lakini anayesema ni haramu acha aseme, wewe soma. Baadaye elimu hii itakusaidia wewe mwenyewe kutengeneza vitu ambavyo unapaswa kuvitengeneza. Lakini kwa hayo machache natumai nitakuwa nimeeleweka, na usisahau kufuatilia somo letu la 4 ili uendelee kupata faida pamoja nasi. Ni ndugu yenu Dr. Duma Hailoush. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili muendelee